Goodness, today it's another day to mourn with strangers. Huyo mama Fua ambaye alienda akarushwa huko gorofani. Yani siku hizi kudelete watu imekuwa tu ni kama hata kondoo afanywi hivyo bwana. This is becoming a bit too much. Watu wanatoka kwao, wamekuja na stress zao na ushetani wao na nguvu zao za giza, wanakuja kuzileta huku kwetu, wanazisambaza na hii takataka, sijui ni makafara wanataka kutoa watu ama nini. I don't even get it anymore. Wajinga, mtu akishindwa kukaa kwao si arudi, si arudi, kwani hawana kwao, eh? Why are we putting up with these people? It's becoming a bit too much. Sasa huyu mama alienda kutafutia riziki familia yake. So imagine 5,000 ati ameiba. Even if she stole 1 million, ilikuwa ina maana gani? Si kuna rule of law. Arrest somebody. Eh? Imekuwaje sasa tumekuwa watu wa kwenda, unarushaje mtu kwa stairs? I think we are becoming almost like a Afro cinema. Tumewatch hizi ma movie za Kinigeria na vile wanakuanga na ukatili kwa hivyo kwa hizo nini zao, clip zao. And people actually take this as true, as gospel. And then they've been experimenting them anyhow. Hi! No, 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 no. This cannot be. This is too much for this family. May God heal this family, Aki. Hata sijui what I don't even know what steps they can take. I'm so disheartened for them. Eh? I hope the full force of law will actually prevail. I want the government to deal with these people. Na watu wengine kama wamechoka kuishi kwa wenyewe, tafadhali, tafadhali rudisheni takataka zenyu huko huko kwenyu, tafadhali. Msituletee stress za kishenzi huku kwetu. Eh? Tumechoka kuambukizwa chuki, tumechoka kuambukizwa uuaji. That spirit, we reject it kabisa. Spirit za takataka, go back. Eh? Go back to where you belong. Ninaona mnaanza kutuletea mchezo. Rudini huko kwenyu, hizo pesa zenyu za takataka hata hatuzitaki. Go back. Huyo mama mtamlipa, mtamrudisha uhai. Eh? Nyinyi ndio mlimzaa, mtamrudisha aje? No, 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 no. That cannot be. That cannot be. Eh? It is awful. It is awful and it must be condemned at the highest order. Nobody should be putting up with this nonsense. Nobody. Now, hawa watu, by the way, just warudi, warudi, warudi kwao. You know? Hata mi naishi kwa wenyewe na naishi kwa amani. Unaendaje kwa wenyewe unaenda kuleta ujinga takataka? No, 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 no. Kama sisi ndio tunafuatanga sheria za watu, hata ukiambiwa ni 20 miles per hour speed, hiyo ndio huwa tunapeleka. Alafu mtu anakuja kwetu anaenda kutuchezea na sheria za nchi yetu. No, no. Hii wakati watu inabidi wasimame, haki ya Mungu. Tumekataa, eh? Hata unaona masimu sasa zimeanza kukataa vitu ni mashetani, sijui ni kama mashetani ndio inetaki shetani hiyo takataka, warudi kwao.
Majamaa, alafu tukisonga tu mdagi mdagi, kuna ule Moroko fulani alimanyurishwa area fulani inajulikana kama Kilimani. Na wale man walinaswa inasemekana ni Wasudi ama man unafaa tupeleke na Rieng watuambie nini ilifanyikia ule Moroko. Hawezi niambia tu Moroko alikuwa kwa maeria, akawapigia usafi kwa keja, akaingia maeria, alafu tena mkamdungia tenje, mkamwashaniaje akama area. Alafu yana kama area mnamfanya bad bulanda. Alafu kitu kinaniuma ni kwa hiyo video yenye ilitokelezea, kwa hiyo video ule Moroko manzejo ule champe amemshika, alafu ule man kidogo kidogo anamwachilia. Ule hata si champe, ule hata ni loser. Unaachiliaje Moroko jo? Unamwachiliaje? Unasema mama kaule anadidi, afu ni mama mwenye amekuwa mpaka akiwafanyiaga usafi. Hao Wasudi watuambie rada ni gani? Hao Wasudi watuambie rada ni gani? Bure hatuelewani hapa, ni bulanda. Ai.
Zaituni ambaye ni Mama Fua aliweza kupatikana huko Kilimani kama amekufa, na inasemekana kuwa alikuwa ametoka na alikuwa ameenda kumfulia Msudani mmoja nguo, na venye alikuwa amemaliza kumfulia huyo Msudani nguo, sasa ile alikuwa anatoka, huyo Msudani akamuita akamuuliza kuna pesa yake ya 5,000 na misi kwa mfuko.
Na baada ya pale ndio hii mambo na kifo ilitokea. So vile tunazungumza, kuna Wasudan kadhaa wameshikwa, wamewekwa ndani na bado kuna uchunguzi inafanyika. Sijui kama mnanipata. But hii ni mbaya sana. Tunakaribisha watu na watu wenyewe wanakuja kutumaliza. Sijui kama mnanipata.
Na ni miezi 3 tu juzi tumecelebrate International Domestic Workers. So we don't expect tunafanya celebration na sasa miezi 3 down the line kuna mmoja wetu Kenya, sio Uarabuni, amerushwa kutoka kwa gorofa mpaka chini baada ya kuumizwa vile tunafanyiwa kule kule Uarabuni. Unapigwa, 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 unanyimwa chakula. Watu wapeangi mtu chakula by the way. Na ni ukweli, tuongee ukweli. Siwezi sema ati katika nyumba hiyo Zaituni alikuwa anakaa ni mazuri yalimuweka.
Msichana, mamako amefariki. Kitu tu tunaambiwa ameanguka kutoka kwa ghorofa, lakini hakuna details zingine tunaambiwa. Kwa tu tukaenda City Mortuary, kufika huko nikapata ni mamangu amelazwa City Mortuary.
Shock and grief in Nairobi following the tragic death of a 54-year-old Zaituni Kavaya, a domestic worker fondly known as Mama Fua, who lost her life in unclear circumstances at an apartment in Kilimani. According to police reports, Zaituni had earlier been called to the house of 5 on Mpunga Road to do laundry. She completed the job and left, but later in the evening, she was allegedly summoned back after one of the men claimed that money was missing from the trousers she had washed. Investigators say what happened next remained the subject of inquiry. The men said that when confronted, Zaituni denied the accusation but later attempted to leave the premises through the balcony, where she fell to her death.